Zaidi ya watoto 200 wa kati ya umri wa miaka 6 na 15 kutoka Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru, wamehamasishwa juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira kupitia sanaa kama vile uchoraji katika jitihada za kuwawezesha kuelewa jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa mwanzilishi wa kikundi cha Watoto Go Green, Nuria Mohamed, lengo lao ni kuwashirikisha watoto katika kuelewa mabadiliko ya tabia nchi na kuwafanya mabalozi wa ajenda hiyo kwa jamii. Sanaa ya uchoraji inawapa uwezo wa kudhihirisha athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa mazingira, mbali na kupata elimu ya namna ya kuchangia katika masuala ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Watoto hao walimaliza hafla hiyo kwa kupanda miti ya asili zaidi ya 500 ambao wananuia kutunza hadi iwe mizima.
A lot of the kids in the levels of 6 years are not able to understand really what is climate change, what is carbon trading, what is an ecosystem. So by engaging them in art activities that is colorful, that is engaging, that is fun, we are able to break down such complex topics in a way that they themselves can understand what is climate change and how can I contribute as a 6-year-old or a primary school kid or a high school kid to the environment.
Wamesoma mambo ya environment, wamesoma mambo ya painting, wamesoma mambo ya engine, mambo mingi sana. Kwa hivyo nashukuru mwenye alifikiria watoto, sababu mara mingi watoto wanasahaulika na wanasahaulika kwa sababu watu hawajui watoto ndio change agents wa pale nyumbani.